Kitabu chote tangu mwanzo hadi mwisho kinaelezea habari za Danieli na wenzake Shadrach, Meshach na Abednego, pamoja na ufunuo kutoka kwa Mungu uliokuja kwa Danieli kwa njia ya ndoto na maono katika maisha yake. Na hii ni katika miaka 606 mpaka 530 kabla ya Kristo. Danieli na wenzake walichukuliwa kutoka Yerusalemu mwaka 606 kabla ya Kristo kwenda uhamishoni huko Babeli, na wakawekwa katika jumba la mfalme wa Babeli. Baada ya kutafsiri na kufafanua ndoto ya mfalme, alipewa madaraka makubwa. Katika sura 6 za mwisho, Danieli anaelezea maono yake kuhusu kushinda na kushindwa kwa falme za dunia na hatimaye kuja ufalme usio na mwisho. Wasomi wengi wachambuzi wanakiona kitabu hiki kama si halisi, bali wanakihesabia kama cha kujifanya na kwamba kimeandikwa mwaka 164 kabla ya Kristo. Hoja yao inategemea zaidi kule kukosekana kwa usahihi wa kihistoria, kumbukumbu za matukio yaliyotokea wakati wa Danieli na lugha iliyotumika kudhaniwa kuwa ni ya baadaye kuliko ile ya wakati wa Danieli. Hoja kama hizo hazipaswi kudhuru au kuathiri tarehe za mapokeo za kitabu hiki cha Danieli. Kwa kukisoma kwa uangalifu, wasomi wengi wamejibu hoja hizi na imeonekana kwamba hakuna sababu ya kukataa kwamba kitabu hiki hakikuandikwa na Danieli katika karne ya 6. Kikihesabiwa kuanzia karne hiyo ya 6, kina nabii nyingi mahususi. Katika ile sanamu Danieli aliyoiona, Nebukadreza anaainishwa kuwa ndiye kile kichwa cha dhahabu au mtawala wa kwanza wa ufalme mkubwa uliofanikiwa sana. Danieli wa pili mstari wa 38. Yule kondoo dume anamaanishwa kama mfalme wa Umedi na Uajemi, na yule beberu mwenye nywele nyingi kama mfalme wa Uyunani. Zaidi ya huu uainisho maalum, tafsiri za ndoto na maono vinaashiria matukio mengi ambayo yatatimizwa tu katika ule ufalme wa milele utakaposimamishwa. Kwa wale wanaoamini unabii wa kitabu hiki na uhalisi wake kwamba unakubalika, yale yaliyotabiriwa humo hayawapi shida. Haya yakichukuliwa kama kumbukumbu za Danieli, kitabu hiki kinatoa habari za Danieli wakati wa utumishi wake wa muda mrefu katika tawala za Babeli na za Uajemi, akiwa amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu kwenda kwenye jumba la mfalme huko Babeli. Danieli alipandishwa na kupewa wajibu wa juu baada ya kumwambia Nebukadreza ndoto yake na tafsiri yake. Katika muongo wa mwisho wa maisha yake, Danieli alipata funuo kadha wa kadha kutoka kwa Mungu zilizowiana na ndoto ya Nebukadreza, zikionyesha kuinuka na kuanguka kwa falme za dunia zilizostawi ambazo hatimaye zinafikia mwisho wake kwa kusimamishwa ufalme wa milele. Danieli kama Myahudi mcha Mungu aliyekuwa muombaji na kusoma maandiko kwa kiwango kikubwa sana, alikuwa anahusika na watu wake Israeli. Hata hivyo, alihakikishiwa kwamba wangefanywa imara tena. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe iwe rahisi kukufikishia mafundisho, masomo na maarifa ya kimungu. Wazo kamili la kitabu cha Danieli ni kuelezea habari za Wayahudi waliokuwa mateka lakini wenye imani na walionyesha jinsi Mungu anavyoweza kuokoa wale wanaomtumaini na kusudio lolote baya, akionyesha uwezo wake kwamba ndiye anayetawala mbingu na nchi na kwamba falme zote za wanadamu ziko chini yake. Mwandishi ni Danieli ambaye maana ya jina lake ni Mungu ni muamuzi wangu, yani hakimu wangu. Mahali ambapo kitabu cha Danieli kiliandikwa ni Babeli. Huko aliitumikia serikali kwa miaka 60 wakati wa utawala wa Nebukadreza, Belshaza, Dario pamoja na Koresh. Ilikuwa ni mwaka 605 mpaka 530 kabla ya Kristo. Na kusudi la kitabu cha Danieli, aliandika kitabu hiki wakati Wayahudi walipokuwa utumwani ili kuwatia watu moyo waendelee kumwamini Mungu ambaye ndiye anayetawala historia yote. Na mambo muhimu yanayopatikana katika kitabu hiki cha Danieli ni pamoja na maono ya Danieli kuanzia sura ya 8 mpaka ya 12 yanaonyesha mpango wa Mungu kwa vizazi vyote pamoja na kutabiri wazi wazi kuhusu Masia. Wahusika wakuu nitakaowazungumza katika kitabu cha Danieli ni pamoja na Danieli mwenyewe, Shadrach, Meshach, Abednego, Nebukadreza, Belshaza pamoja na Dario. Na maelezo haya nitayagawanya katika sehemu tofauti. Kutakuwa na matukio wakati wa utawala wa mfalme Nebukadreza, kutakuwa na maandishi ya ukutani, Danieli katika tundu la simba, kutakuwa na maono wakati wa utawala wa Belshaza. Tutazungumzia kuhusu ndoto ya Danieli na majuma 70 pamoja na mafunuo ya mwisho ya Danieli. Karibu tuanze na mafunzo ya Danieli huko Babeli. Unaweza ukafuatana nami pia kupitia Biblia yako, kitabu cha Danieli. Katika mwaka wa 3 wa utawala wa Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikuja akazingira Yerusalemu kwa jeshi. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda mkononi mwa Nebukadreza pamoja na baadhi ya vyombo kutoka katika hekalu la Mungu. Hivi akavichukua hadi kwenye hekalu la Mungu wake huko Shinari, naye akaviweka katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Kisha mfalme akamwagiza Ashpenazi, mkuu wa maafisa wa jeshi lake la kifalme, kumletea baadhi ya Waisraeli kutoka jamaa ya kifalme na kutoka watu mashuhuri, vijana wanaume wasio na dosari mwilini, wenye sura nzuri, wanaoonyesha ujuzi katika kila elimu, wenye ufahamu mzuri, wepesi kuelewa na waliofuzu kudumu katika jumba la kifalme. Alikuwa wafundishe lugha na maandiko ya Wakaldayo. Mfalme akawaagizia kiasi cha chakula na divai ya kila siku kutoka katika meza ya mfalme. Walikuwa wafundishwe kwa miaka 3, hatimaye waingie kwenye utumishi wa mfalme. Miongoni mwa hao vijana baadhi walikuwa kutoka Yuda: Danieli, Hanania, Mishaeli pamoja na Azaria. Mkuu wa maafisa akawapa majina mapya. Danieli akamuita Belteshaza, Hanania akamuita Shedrak, Mishaeli akamuita Meshak na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha kifalme na divai, naye akamwomba mkuu wa maafisa ruhusa kwa ajili ya kutokujinajis kwa njia hii. Basi Mungu alikuwa amemfanya huyo mkuu wa maafisa kuonyesha upendeleo na huruma kwa Danieli. Lakini huyo mkuu wa maafisa akamwambia Danieli, namuogopa bwana wangu mfalme aliyeniagizia chakula na kinywaji chenu. Kwa nini aone nyuso zenu ni mbaya kuliko za vijana rika lenu? Mfalme atakata kichwa changu kwa sababu yenu. Ndipo Danieli akamwambia mlinzi aliyeteuliwa na huyo mkuu wa maafisa kuwasimamia Danieli, Hanania, Mishaeli pamoja na Azaria, tafadhali wajaribu watumishi wako kwa siku 10, usitupe chochote ila nafaka na mboga za majani, tule na maji ya kunywa. Ndipo ulinganishe kuonekana kwetu na vijana wanaokula chakula cha kifalme, ukawatendee watumishi wako kulingana na unachoona. Basi akakubali jambo hili, akawajaribu kwa siku 10. Mwisho wa zile siku 10 walionekana kuwa na afya na kunawiri zaidi kuliko yeyote kati ya wale vijana waliokula chakula cha kifalme. Hivyo mlinzi wao akaondoa chakula chao na divai yao waliopangiwa kula na kunywa, akawapa nafaka na mboga za majani badala yake. Mungu akawapa hawa vijana waume wanne maarifa na ufalme wa kila aina ya maandiko na elimu, naye Danieli aliweza kufahamu maono na aina zote za ndoto. Mwisho wa muda uliowekwa na mfalme kuwaingiza kwake, mkuu wa maafisa akawaleta mbele ya mfalme Nebukadreza. Mfalme akazungumza nao, akaona hakuna aliyekuwa amelingana na Danieli, Hanania, Mishaeli pamoja na Azaria. Hivyo akaingia katika utumishi wa mfalme. Katika kila jambo la hekima na ufahamu kuhusu kile mfalme alichowauliza, aliwaona bora mara 10 zaidi kuliko waganga na wasihiri wote katika ufalme wake wote. Naye Danieli akabaki huko mpaka mwaka wa kwanza wa kutawala kwake mfalme Koresh. Katika mwaka wa pili wa utawala wake, Nebukadreza aliota ndoto. Akili yake ikasumbuka na hakuweza kulala. Hivyo mfalme akawaita waganga, wasihiri, wachawi na wanajimu ili wamwambie ndoto yake aliyokuwa ameota. Walipoingia ndani na kusimama mbele ya mfalme, akawaambia, niliota ndoto iliyonisumbua sana, nami nataka nijue maana yake. Ndipo wanajimu wakamjibu mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Waambie watumishi wako hiyo ndoto, nasi tutaifasiri. Mfalme akawajibu wanajimu, nimeamua hivi kwa uthabiti, ikiwa hamtaniambia ndoto yangu ilikuwa ipi na kuifasiri, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa vifusi. Lakini mkiniambia ndoto yangu na kuielezea, mtapokea kwangu zawadi, tuzo na heshima kubwa. Basi niambieni ndoto yangu na mnifasirie. Wakajibu kwa mara nyingine, mfalme na awaambie watumishi wake ndoto yake, nasi tutaifasiri. Ndipo mfalme akajibu, nina hakika kuwa mnajaribu kuvuta muda kwa sababu mnatambua kuwa nimeamua hivi kwa uthabiti. Ikiwa hamtaniambia ndoto yangu, ipo adhabu moja tu kwa ajili yenu. Mmefanya shauri kuniambia habari za kunipotosha na mambo maovu, mkitumaini kwamba hali itabadilika. Hivyo basi niambieni hiyo ndoto, nami nitajua kuwa mwaweza kunifasiria. Wanajimu wakamjibu mfalme, hakuna mtu duniani ambaye anaweza kufanya analotaka mfalme. Vile vile hakuna mfalme hata awe mkuu na mwenye uweza namna gani aliyeuliza kitu kama hicho kwa waganga au kwa msihiri wala kwa mnajimu yeyote. Anachouliza mfalme ni kigumu mno. Hakuna yeyote anayeweza kumfunulia mfalme isipokuwa miungu, nao hawaishi miongoni mwa wanadamu. Jambo hili lilimkasirisha na kumghadhibisha mfalme mno, hata kuagiza kuuawa kwa wenye hekima wote wa Babeli. Hivyo amri ikatolewa ya kuwaua wenye hekima, nao watu wakatumwa kuwatafuta Danieli na rafiki zake ili wawaue. Arioko, mkuu wa askari na walinzi wa mfalme, alikuwa amekwenda kuwaua watu wenye hekima wa Babeli. Danieli akazungumza naye kwa hekima na busara, akamuuliza huyo afisa wa mfalme, kwa nini mfalme ametoa amri kali hivyo? Ndipo Arioko akamweleza Danieli jambo hili. Katika jambo hili Danieli akamwendea mfalme, akamwomba ampe muda ili aweze kumfasiria ile ndoto. Ndipo Danieli akarudi nyumbani kwake na kuwaeleza rafiki zake Hanania, Meshaki na Azaria jambo hilo. Aliwasihi waombe rehema kutoka kwa Mungu wa mbingu kuhusu siri hii, ili yeye na rafiki zake wasije wakauawa pamoja na wenye hekima wengine wa Babeli. Wakati wa usiku lile fumbo lilifunuliwa kwa Danieli katika maono. Ndipo Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni na akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele. Hekima na uweza ni vyake. Yeye hubadili nyakati na majira, huwaweka wafalme na kuwaondoa, huwapa hekima wenye hekima na maarifa wenye ufahamu. Hufunua siri na mambo yaliyofichika. Anajua yale yaliyo gizani, nuru hukaa kwake. Ninakushukuru na kukuhimidi, Ee Mungu wa baba zangu. Umenipa hekima na uwezo, umenijulisha kile tulichokuomba, umetujulisha kujua ndoto ya mfalme. Ndipo Danieli akamwendea Arioko, ambaye mfalme alikuwa amemteua kuwaua wenye hekima wa Babeli. Akamwambia, usiwaue wenye hekima wa Babeli, nipeleke kwa mfalme, nami nitamfasiria ndoto yake. Arioko akampeleka Danieli kwa mfalme mara moja na kumwambia, nimempata mtu miongoni mwa watu wa uhamisho kutoka Yuda ambaye anaweza kumwambia mfalme ndoto yake inamaanisha nini. Mfalme akamuuliza Danieli, aliyeitwa pia Belteshaza, je, unaweza kuniambia nilichoona katika ndoto yangu na kuifasiri? Danieli akajibu, hakuna mwenye hekima, msihiri, mganga au mwaguzi anayeweza kumwelezea mfalme siri aliyouliza. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Amemwonyesha mfalme Nebukadreza kitakachotokea siku zijazo. Ndoto yako na maono yako yaliyopita akilini mwako ulipokuwa umelala kitandani mwako ni haya. Ee mfalme, ulipokuwa umelala kitandani yalikujia mawazo kuhusu mambo yatakayotokea baadaye. Naye mfunuaji wa siri akakuonyesha ni kitu gani kitakachotokea. Kwangu mimi siri hii imefunuliwa kwangu, si kwa sababu nina hekima kubwa kuliko watu wengine wanaoishi, bali ni ili wewe, e mfalme, upate kujua tafsiri na ili uweze kuelewa kile kilichopita akilini mwako. E mfalme, ulitazama na mbele yako ilisimama sanamu kubwa, kubwa mno kupita kiasi, sanamu iliyong'aa inayotisha kwa kuonekana kwake. Kichwa cha ile sanamu kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu safi, kifua chake na mikono yake vilikuwa vya fedha, tumbo na mapaja yake vilikuwa vya shaba, miguu yake ilikuwa ya chuma. Kwa sehemu nyayo zake zilikuwa chuma na sehemu nyingine zilikuwa udongo wa mfinyanzi uliochomwa. Ulipokuwa unaangalia, jiwe lilikatwa, lakini si kwa mkono wa mwanadamu.
Lile jiwe lilipiga ile sanamu kwenye nyayo zake za chuma na udongo wa mfinyanzi na kuivunja. Ndipo ile chuma, ule udongo wa mfinyanzi, ile shaba, ile fedha na ile dhahabu vikavunjika vipande vipande kwa wakati mmoja na kuwa kama makapi katika sakafu ya kupuria nafaka wakati wa kiangazi. Upepo ukavipeperusha bila kuacha hata alama. Lakini lile jiwe lililoipiga ile sanamu likawa mlima mkubwa mno na kuijaza dunia yote. Hii ndiyo iliyokuwa ndoto, nasi sasa tutamfasiria mfalme. E mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Mungu wa mbinguni amekupa wewe utawala, uweza na nguvu na utukufu. Mikononi mwako umewaweka wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani. Popote waishipo, amekufanya wewe kuwa mtawala juu yao wote. Wewe ndiye kile kichwa cha dhahabu. Baada yako ufalme mwingine utainuka, ulio dhaifu kuliko wako. Baadaye utafuata ufalme wa tatu, ule wa shaba. Utatawala juu ya dunia yote. Hatimaye kutakuweko na ufalme wa nne wenye nguvu kama chuma, kwa maana chuma huvunja na kupondaponda kila kitu. Kama vile chuma ivunjavyo vitu vipande vipande, ndivyo ufalme huo utakavyo pondaponda na kuvunjavunja nyingine zote. Kama vile ulivyoona kuwa kwa sehemu nyayo na vidole vilikuwa vya udongo wa mfinyanzi uliochomwa na kwa sehemu nyingine chuma, hivyo huu utakuwa ufalme uliogawanyika gawanyika. Hata hivyo kutakuwa na baadhi zenye nguvu za chuma ndani yake. Kama vile ulivyoona chuma imechanganywa katika udongo wa mfinyanzi, kama vile vidole vyake vya miguu vilikuwa kwa sehemu chuma na kwa sehemu udongo wa mfinyanzi, hivyo ufalme huu kwa sehemu utakuwa na nguvu na kwa sehemu udhaifu. Kama vile ulivyoona chuma kikiwa kimechanganyika na udongo wa mfinyanzi uliochomwa, ndivyo watu watakavyokuwa mchanganyiko, wala hawatabaki kuwa wameungana tena, kama vile chuma kisivyoweza kuchanganyika na udongo wa mfinyanzi. Katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atauweka ufalme ambao kamwe hautaangamizwa wala hautaachiwa taifa jingine. Utaziponda zile falme zote na kuzikomesha, bali wenyewe utadumu milele. Hii ndiyo maana ya maono ya jiwe lililochongwa kutoka mlimani, lakini si kwa mkono wa mwanadamu. Lile jiwe ambalo lilivunja chuma, shaba, udongo wa mfinyanzi, fedha pamoja na dhahabu vipande vipande. Mungu mkuu amemwonyesha mfalme kile kitakachotokea wakati ujao. Ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni ya kuaminika. Ndipo mfalme Nebukadreza akaanguka kifudifudi mbele ya Danieli kumpa heshima na kuagiza kwamba amtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akamwambia Danieli, hakika Mungu wako ni Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme na mfunuaji wa siri zote, kwa maana umeweza kufunua siri hii. Ndipo mfalme akamuweka Danieli kwenye nafasi ya juu na kumpa zawadi nyingi tele. Akamfanya kuwa mtawala wa jimbo lote la Babeli na kumweka kuwa mkuu wa wote wenye hekima. Zaidi ya hayo, kwa ombi la Danieli, mfalme akawateua Shadrach, Meshach na Abednego kuwa wasimamizi wa jimbo la Babeli, huku Danieli akibaki katika ukumbi wa kifalme.